إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم أعمالكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. إخوة في الله، baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuziomba sala na salam zimfikie mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na masahaba zake na wale wote ambao watakaofuata mwenendo wa wema hao waliotangulia. Allahumma amin. Tukiwa katika Ijumaa yetu hii adhim, Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia kufika salama muda na wakati kama huu, toka pale tulipokuwa katika Ijumaa iliyopita mpaka Ijumaa hii. Hii ni rehma yake Allah subhanahu wa ta'ala, na wala si kwa ujanja wala akili ya mmoja wetu, na hivyo tukawa ni wenye kudiriki sala hii ya Jumaa. Na Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehma zake akitujalia tutafikishiana yale ambayo tutakayokuwa tumejaaliwa kufikishiana, na hasa tutaangalia kauli za Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika na maneno ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kisha tutakuwa tumepata mwanga, na kisha tutakuwa tumepata nuru kwa yale ambayo tutakayokuwa tumeyasikia. Na hivyo tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuyafanyia kazi kwa yale tutakayokuwa tumeyasikia. Hutuba yetu biidhnillah itaanza katika Suratul Nisa aya ya 102. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa idha kunta fihim fa aqamta lahum as-salata faltaqum ta'ifatun minhum. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa idha kunta fihim, wewe mtume Muhammad utakapokuwa nao hao watu masahaba zako, fa aqamta lahum as-salah, kisha ukaisimamisha swala kwa wao, faltaqum ta'ifatun minhum, basi lisimame kundi katika wao. Aya hii ilikuwa inamwambia na kumfundisha mtume sallallahu alaihi wasallam namna ya kuswali akiwa katika vita, akiwa katika hali ya hofu, hali ambayo imeshadadi, watu wanauliwa, vita vimechangamka, kisha pakapatikana mapumziko, baadhi ya Waislamu wakataka kuswali. Basi Allah akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuliko kuswali nyinyi wote kwa pamoja mtakuja kupigwa na maadui. Kwa hiyo wasimame kundi katika hao Waislamu walionao, na wengine wakiwa wanawalinda wenzao. Hawa wakimaliza watakuja tena kuwalinda wenzao, na wengine watakuwa na swali, yani mtaenda mnapishana. Na hivyo ikawa namna ya kuswali katika vita imekuja katika namna mbili au tatu. Mtume sallallahu alaihi wasallama anafundisha namna ya watu watakavyoswali wakiwa katika vita.
Dalili hii Sheikh Fauzan hafidhahullahu ta'ala ameileta katika mlango unaozungumzia babu fi wujubi salati aljamaa, mlango unaozungumzia ulazima wa watu kuswali katika jamaa, na si mtu kuswali peke yake peke yake, ulazima wa kuswali katika jamaa. Na hivyo Sheikh akasema kama waliambiwa waswali katika hali ya hofu, waswali kwa jamaa, vita ni vikali, hali ni nzito, lakini wakusanyike Waislamu na waswali kwa pamoja, asiswali mtu kivyake vyake. Basi ikaonyesha kwamba katika mazingira ambayo si ya vita, si mazingira ya hofu, ndiyo aula, ndiyo bora zaidi watu kuswali katika jamaa. Na kadhalika Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema la takhtalifu fatakhtalifa qulubukum, nyinyi Waislamu msije mkatofautiana ili nyoyo zenu zikatofautiana. Ameleta dalili hii akionyesha kwamba watu wanaposwali katika jamaa kila kipindi kuna ile ulfa, wanazoeana, wanaonyesha umoja wao na ukubwa wao kama Waislamu. Lakini kila mmoja atakapokuwa amejitenga na kuswali peke yake, basi huyo anakuwa anafarakisha jamaa, anakuwa anatengeneza mfarakana katika umoja wa Waislamu. Kwa hiyo Mtume swalla sallam akasema la takhtalifu, msitofautiane kwa kuswali kivyake vyake kila mtu, fatakhtalifa qulubukum, kisha nyoyo zenu zikaja kutofautiana mkawa hampendani. Kwa hiyo miongoni mwa faida za kuswali katika jamaa, watu wanakuwa wanapendana, watu wanakuwa wameunganisha nyoyo zao na umoja wao. Waqala sallallahu alayhi wasallam, pia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema salatul jamaa, mtu kuswali katika sala ya jamaa nyuma ya imam, tufaddalu ala salati al-fardhi bi 27 daraja, ni bora mara 27 kwa yule ambaye tu atakayeswali peke yake. Kwa maana mtu akiswali peke yake anapata moja, na akiswali katika jamaa anapata 27. Kwa hiyo utaona umuhimu gani uliowekwa katika swala ya jamaa. Ni umuhimu mkubwa mno, na hatari iliyoje kwa wale wanaojifungia nyumbani kwao na wanaswali kivyao vyao. Anapata moja, bali ikahesabika mwingine hapati kabisa, kwa sababu tu yeye ni mwanaume na hana udhuru wowote, anatakiwa akaswali katika jamaa. Kitendo cha yeye kuswali peke yake, ima atapata moja au kukosa kabisa, kama walivyosema baadhi ya ulama. Kwa hiyo basi swala ya jamaa ina faida kubwa na ina ubora mkubwa mno kwa sisi Waislamu kwa daraja 27 kuliko yule ambaye atakayeswali akiwa peke yake. Na hayo ni maneno ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Qala sallallahu alayhi wasallam, katika kuendelea na mwendelezo wa kutilia mkazo swala ya jamaa, Mtume sallallahu alayhi wasallama ameweka mkazo mkubwa sana na akaweka onyo kali kwa wale ambao wanaoswali kinyume na jamaa, wanaoswali majumbani mwao, hawaswali misikitini pamoja na Waislamu wenzao. Kwa hiyo hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallam anawapa onyo kali na katazo zito sana watu hao. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna athqala as-salat ala almunafiqina, hakika sala ngumu na nzito kwa wale ambao ni wanafiki, salatul isha, ni swala ya isha, wa salatul fajri, na kadhalika sala ya alfajiri. Watu wanafiki sala hizi ni nzito sana kwao, wanashindwa kuamka na kuswali. Kadhalika wanashindwa kwenda kuswali swala ya isha kwa sababu wanakuwa ni wamechoka na ni muda wa kulala. Lakini wale waumini wa kweli waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala hawatojali mazingira yoyote. Wao inapokuwa imefika muda wa swala wanaenda kuswali pamoja na Waislamu wenzao katika misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume akasema, walau ya'lamuna, na lau wangetambua na kufahamu, ma fihima, ubora uliopo katika swala ya alfajiri na swala ya isha, la atauhuma walau habwa, wangeenda kuswali walau kwa kutambaa. Wasingekubali kupitwa na swala ya alfajiri, wasingekubali kupitwa na swala ya isha, hata kama wangekuwa wagonjwa. Kwa ule ubora uliokuwepo katika swala hizi mbili, basi wangeenda hata wakiwa wametambaa, ili mradi tu wafike msikitini waswali pamoja na wenzao katika jamaa. Hatari iliyoje!
Kwa yule ambaye atakayeswali peke yake pasi na kuswali katika jamaa, illa bidharura, isipokuwa kwa dharura kama tutakavyokuja kuzitaja hapo mbele. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema, walaqad hammamtu, hakika imenijia himma, ninatamani an amura bisalah, niamrishe watu wasimamishe swala, fatuqama, kisha swala isimamishwe, thumma amura rajulan, kisha nimwamrishe mtu, fayusalli binnas, awaswalishe watu, thumma intalaqa ma'i, kisha niondoke mimi pamoja na watu, birijali, na wanaume kadhaa. Kama inavyofahamika, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo alikuwa anaswalisha watu. Ikifika muda wa swala anaswalisha, ikifika muda wa swala anaswalisha. Kwa hiyo ndio alikuwa qaidi, kiongozi wao, na kuwaswalisha Waislamu na kuongoza katika swala za jamaa. Sasa akatamani Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja swala isimamishwe, lakini asiswalishe yeye, amwambie mtu mmoja aswalishe, kama ni maswahaba wake, katika wale maswahaba wake amwambie mmoja awaswalishe watu. Kisha yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam muda watu wanaswali msikitini aondoke na kundi la watu, birijali, na watu, ma'ahum hazamun min hatabi, hao watu wakiwa wamebeba mizigo ya kuni, kila mmoja awe na kifurushi cha kuni. Tuondoke ila qaumi, twende kwa watu ambao la yashhaduna salata, wao hawaswali katika jamaa, wao hawaswali kabisa, wamejibania manyumbani mwao. Fa uhriqa alaihim buyutahum binnar, kisha niunguze nyumba zao kwa moto, kwa zile kuni walizobeba maswahaba, basi aunguze nyumba zao wale ambao hawashuhudii swala, hawaswali swala zao katika jamaa, wametulia, wamelizika. Sasa Sheikh Fauzan hafidhahullahu ta'ala akataja faida mbili katika hadithi hii. Faida ya kwanza akasema annahu wudi'a almutakhallafina, wusifa almutakhallafina anha binnifaq. Kwanza wamesifiwa katika hadithi hii wale wasioswali katika jamaa, wamepewa sifa ya unafiki. Wasioswali katika jamaa kwa udhuru wa kisheria, wamekaa tunakulizika eti kisa uvivu, basi hao wamesifiwa kwa sifa ya unafiki katika hadithi hii. Hiyo ni faida ya kwanza. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelezea kwamba hawa ambao ni wanafiki anatamani akaunguza nyumba zao kwa zile kuni walizobeba maswahaba. Hii ni hatari kubwa sana. Na faida ya pili, annahum biuqubatihim, annahu sallallahu alaihi wasallam hamma biuqubatihim ala takhalluf anha. Mtume alitamani kuwaadhibu watu hawa kwa ajili tu ya kuwa wameenda kinyume na swala ya jamaa. Sasa akasema katika masala ya kifiqhi hakuna jambo linalowajibisha adhabu isipokuwa jambo hilo ni wajibu. Kwa hiyo kitendo cha watu Mtume sallallahu alaihi wasallam kutamani kuunguza nyumba zao na kuwapa adhabu hiyo wale ambao wasioswali na wale ambao wasiodiriki swala zao katika jamaa, hii inafidisha kwamba swala ya jamaa ni wajibu, ni lazima kwa kila mwanaume ambaye hana dharura ya kisheria, kama vile mfano mvua. Mvua ni dharura, mtu anaweza kaswali nyumbani peke yake, au ni mgonjwa kiasi kwamba hawezi kutembea. Hii pia ni dharura ambayo mtu anaweza kaswali nyumbani kwake peke yake. Kinyume na hapo, anatakiwa aswali katika jamaa, wa illa ajue amefanya makosa, kwani jambo hili ni wajibu kama alivyoelezea Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo falyantabihu bihadha, tunawakumbusha na kuwazindua wale ambao wasiotilia umuhimu swala zao katika jamaa, imma watapata moja au kukosa swala kabisa, ma'al ithmi, pamoja na kupata madhambi, kwa sababu wameacha wajibu miongoni mwa wajibu ambazo zimefaradhishwa kwa wao katika dini yao. Wa fi sahihi Muslim, imekuja katika sahihi Muslim hadith Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema anna rajulan a'ma, imekuja hadithi kwamba mtu mmoja alikuwa ni kipofu, haoni. Qala, akasema ya Rasul Allah, ewe mtume wa Allah, laisa li qaidun, mimi sina kiongozi, yaquduni ila almasjid, ambaye ataniongoza kuja msikitini. Kwa hiyo ni kipofu, anaogopa kwamba atakuja kudumbukia katika mashimo akienda msikitini, atakuja labda kugongwa na nyoka. Kwa hiyo ana wasiwasi, akataka kujua afanyeje. Akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na akamwambia, ewe Mtume, mimi sina kiongozi, sina mtu wa kunishika mkono kunipeleka msikitini nikaswali pamoja na Waislamu wenzangu. Fasalahu an yarkhasa lahu, akamuomba kwamba apewe ruhusa an yusalli fi baitihi, awe anaswali nyumbani kwake. Farakhasa lahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamruhusu. Falamma wala, pindi yule mtu yule kipofu alipogeuka nyuma anaondoka, daahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwita, njoo, rudi. Faqala, akasema, hal tasma'a an-nida, je, huwa unaisikiaga adhana? Bilali akitoa adhana unaisikia? Qala na'am, yule kipofu akasema ndiyo. Qala faajib, Mtume akasema basi itikia adhana. Anamaanisha ya kwamba njoo uswali msikitini, pamoja kuwa ni kipofu hauna wa kukuongoza, njoo hivyo hivyo. Kwa hiyo kama huyu ni kipofu ameambiwa aende akaswali msikitini katika jamaa, kaifa anta, inakuwaje wewe una macho, uko vizuri na una afya, unalizika kuswali pembeni ya kitanda chako eti nyumbani, au unalizika kuswali mbele ya TV sebuleni kwako, na wakati kipofu ameambiwa aende akaswali msikitini, halafu wewe unaswalia nyumbani? Utajipima imani yako iko kiasi gani? Kwa hiyo hadithi hii inatupa msisitizo kwamba swala ya jamaa ni wajibu, na lao isingekuwa wajibu basi Mtume sallallahu alaihi wasallam angemwambia swali tu nyumbani, lakini kwa sababu wewe unasikia dhana, njoo uswali. Hicho kipofu chako sio dharura. Kama kipofu sio dharura, wewe una afya, uko vizuri, ndiyo inatakiwa uwe wa kwanza kabisa kufika msikitini na kutoswalia nyumbani. Hizo ni dharura ambazo wamepewa wakina mama, na wakiswalia nyumbani ndio wanapata daraja na thawabu zilizokuwa nyingi. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi khalaqana wa awjadana min al'adam. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye alituweka sisi na kutufanya kuwa binadamu baada ya kuwa hatupo katika dunia hii. Wala yadri ahadu, na wala hakuna yeyote anayejua kwamba alikuwa wapi. Kwa hiyo hii ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyotujalia sisi kutufanya kuwepo baada ya kuwa hatupo. Lakini pia tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuongoza katika Uislamu, kutupa hidayah hii, kwani ni neema ambayo la mathila lahu, isiyokuwa na mfano wake, neema hii ya kuwa sisi ni Waislamu. Tunaendelea kukumbushana na umuhimu, kuonyeshana umuhimu wa swala ya jamaa kama ilivyokuja katika Qur'an, kama ilivyokuja katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo tumemaliza kumwangalia huyo kipofu kakataliwa asiswali nyumbani, akaswali msikitini pamoja na Waislamu wenzake. Na Mtume anasema fala takhtalifu takhtalifa qulubu, wala msitofautiane zikatofautiana nyoyo zenu. Kwa hiyo mkiswali pamoja mtaunganisha nyoyo zenu na mtapendana. Anasema qala Ibn Mas'ud, anasema Ibn Mas'ud sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, walaqad ra'aytuna. Sikiliza hatari hii ya wale wasioswali katika jamaa. Anasema Ibn Mas'ud, walaqad ra'aytuna, sisi maswahaba tunaona ya kwamba wama yatakhallafu anha, hakuna yoyote anayeenda kinyume na swala ya jamaa, illa munafiqun, isipokuwa mtu huyo tumemtambua kama ni mnafiki, maalumun nifaq, tena anafahamika kuwa ni mnafiki. Angalia maneno mazito haya ya sahaba mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Ibn Mas'ud. Anasema hakuna walichokuwa wanakiona wao kwa yule ambaye asiyeswali swala ya jamaa isipokuwa mtu huyo anamjua ni mnafiki, tena anafahamika katika jamii kwamba huyu ni mnafiki. Kwa nini asiswali pamoja na Waislamu wenzake? Kwa nini asiswali pamoja na Waislamu wenzake, tena wanaume? Analizika kuswali nyumbani. Bila shaka huyu atakuwa na chembe chembe miongoni mwa chembe chembe za unafiki. Na akasema walaqad kana ar-rajulu, masahaba walipokuwa wakitilia mkazo na umuhimu katika kuswali kwa jamaa, anasema walaqad kana ar-rajulu, alikuwa mtu mmoja, Yu'ta bihi, analetwa. Yuhadi baina ar-rajulain, amebebwa na watu wawili wanamkokota, huyu kashika mkono huyu na huyu kashika mkono huu, wanamburuza na kumchechemesha taratibu taratibu, kumtembeza, hatta yuqama fi safi, mpaka anasimamishwa katika swafu aswali pamoja na wenzake. Si mgonjwa, hawezi kutembea mwenyewe, basi wawili wanambeba huku na huku, wanamsengeta mpaka asimamishwe kwenye swafu, ili mradi aswali na wenzake, asiswali peke yake. Jinsi gani maswahaba walivyokuwa wanatilia umuhimu na mkazo swala la kuswali katika jamaa. Iti wewe uko mzima kabisa, afya iko vizuri na ruhusu, unalizika kuswali nyumbani peke yako badala ya kuswali pamoja na Waislamu wenzako. Hii itakuwekea mazingira mabaya sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama sikukamilika kwa swala yako, basi utakuwa na chembe chembe mbaya za unafiki katika moyo wako. Almuhimu, hata kama hauna unafiki, bali wale ambao wasioswali katika jamaa wamesifiwa katika sifa ya unafiki. Kwa hiyo inakuwa si sifa nzuri kuwa nayo wewe Muislamu. Fa alaika bil jamaa, ni juu yako wewe kushikamana na swala katika jamaa. Anasema qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema al-kufru wan-nifaqi, ukafiri na unafiki. Yani kama mtu hakupata ukafiri basi atapata unafiki. Ni nani huyo? Man sami'a munadi llah, ni yule ambaye anamsikia muhitaji wa Allah, yani Bilal toa adhana, yunadi biswalah, anawaita watu kuswali, yad'u ila alfallahi, anawaita watu katika kufaulu, wala yujibuhu, lakini wala hamuitikii, maana haendi kuswali. Basi Mtume swalla sallam anasema mtu huyu kama si kafiri atakuwa ni munafiki. Anasikia adhana, Bilali anaita hayya ala salah, njoeni kuswali, hayya ala alfalah, njoeni kwenye kufaulu. Yeye ameganda na kutulia, wala yujibuhu, wala haitikii. Uislamu wa kweli hawezi kulala huko anasikia adhana, lazima ataitikia, na inakuwa inamsuta nafsi yake, nenda msikitini wewe usikie unaitwa. Lakini yule ambaye ni kafiri au mnafiki atalala na atalizika na hataona hatari yoyote. Na hayo ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii rawahu Imam Ahmad. Wa thabata fi hadith, pia imekuja katika hadithi, imethibiti Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yadullahi ala aljamaa, mkono wa Allah upo kwa wale wanaoswali katika jamaa. Yadullahi ala aljamaa, mkono wa Allah upo kwa wale wanaoswali. Allah anawapa nguvu, anawapa rehema zake wale wanaoswali katika jamaa. Na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, faman shadha shadha fi nnari, ama yule ambaye anayejitenga amejitenga na moto. Kwa maana yule asiyeswali pamoja na wenzake katika jamaa amejichukulia sehemu katika moto, ndo amekaa nao. Lakini mkono wa Allah upo katika jamaa, na anakayejitenga na jamaa yuko mbali na mkono wa Allah, na hivyo basi anakuwa amejichukulia sehemu katika moto, amekaa nao. Angalia hatari hii wale wasioswali katika jamaa. Fantabihu, hebu zinduka na ushituke kwa maneno haya ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na pia anasema wasuila Ibn Abbas, hotuba yetu tutaimaliza na kauli ya Ibn Abbas, sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ni katika wale mufassirina wakubwa kabisa wenye kuifasiri Qur'an na waliokuwa wanaifahamu Qur'an vizuri kabisa. Ibn Abbas na wanafunzi wake wengi sana, wakina Mujahid, wakina Qatada, wengi sana katika wanafunzi wake. Ibn Abbas yeye ana maneno yake mazito sana, anawatahadharisha wale tu wasioswali katika jamaa na wakaswali peke yao majumbani mwao. Wasuila Ibn Abbas, aliyofuatwa na watu wakamuuliza swali, kama sahaba mkubwa, sahaba ambaye amepata mambo mengi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamuuliza ya Ibn Abbas, ewe Ibn Abbas, an rajulin, kuna mtu mwanaume yaqumu al-layl, yeye usiku ukifika anasimama nyumbani kwake, acha kitanda, anasogea pembeni, anaswali. Yaqumu al-layl, anasimama usiku anaswali, ibada nzito sana. Wayasumu an-nahara, Ikifika mchana anafunga, yani ni mfanya ibada hasa, usiku anasimama, ikifika mchana yeye anafunga. Lakini ana tatizo moja, wala yahdhuru aljamaa, yeye shida yake haswali katika jamaa, peke yake peke yake tu basi. Naweza kamaliza wiki mbili, mwezi peke yake, hana jamaa anayoidiriki hata moja. Faqala, akasema huwa fi nnari, mtu huyo ataenda katika shimo la moto wa jahannam. Kwa sababu huwezi ukawa na imani ya kweli halafu udiriki jamaa. Ima huyo atakuwa ni mkafiri au ni mnafiki, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi tuliotoka kuiona hapa. Kwa hiyo Ibn Abbas akahukumu mtu wa namna hii, usiogope eti kwamba anasimama usiku, eti anafunga sana, maadamu yeye haswali katika jamaa, ametengana na Waislamu wenzake, fi nari, anaenda katika shimo la moto wa jahannam. Nasallallahu salam, namuomba Allah atupe salama na atukinge na moto wa jahannam. Kwa hiyo tunakumbushana kuswali katika jamaa na tusilizike na kufurahi kuswalia majumbani. Ni jambo hatari mno mno mno, na lilikuwa linamkasirisha na kumuudhi Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. قوموا إلى صلاتكم.